Uingereza inatuma makombora yake ya kwanza na ya masafa marefu nchini Ukraine. Waziri wa Ulinzi amesema licha ya tishio kutoka kwa Urusi kwa nchi za Magharibi. Ben Wallace alisema mfumo wa roketi wa M270 utasaidia Ukraine kujilinda dhidi ya Urusi. Serikali ya Uingereza haijathibitisha ni silaha ngapi zitatumwa, lakini BBC inafahamu kuwa mwanzoni zitakuwa tatu. Uamuzi huo uliratibiwa na Marekani ambayo ilitangaza wiki iliyopita pia kuwa inasambaza mfumo wa roketi. Hatua hiyo ya Marekani tayari imekasirisha Moscow, na siku ya Jumapili Rais wa Urusi Vladimir Putin alitishia kupanua orodha maeneo ambayo Urusi itashambulia nchini Ukraine ikiwa nchi za Magharibi zitapeleka silaha za masafa marefu Kiev. Serikali ya Uingereza ilisema kuwa wanajeshi wa Ukraine watapewa mafunzo ya jinsi ya kutumia virutubishi nchini Uingereza katika wiki zijazo. Akitangaza hatua hiyo, Bwana Wallace alisema Uingereza ilikuwa ikichukua nafasi kubwa katika kuwapa wanajeshi wa Ukraine silaha muhimu wanazohitaji ili kulinda nchi yao dhidi ya uvamizi wa Urusi. Alisema kadri mbinu za Urusi zinavyobadilika ni lazima uungwaji mkono wetu kwa Ukraine. Mifumo hii yenye uwezo mkubwa wa kurusha roketi itawawezesha marafiki zetu wa Ukraine kujilinda vyema dhidi ya matumizi ya kikatili ya mizinga ya masafa marefu ambao majeshi ya Putin yametumia kiholela kushambulia miji. Uingereza na Marekani zimeongoza katika kusambaza silaha kwa Ukraine, lakini kuipa kwa roketi za masafa marefu kunaashiria mabadiliko makubwa, alisema mwandishi wa BBC wa masuala ya ulinzi Jonathan Beale. Pia ni utambuzi kwamba Ukraine inajitahidi kushindana dhidi ya silaha kali za Urusi, aliongeza. Mfumo wa Uingereza wa roketi nyingi unaweza kurusha makombora 12 kutoka ardhini hadi angani ndani ya dakika moja na unaweza kulenga shabaha ndani ya maili 50, kilomita 80 kwa usahihi wa uhakika, mbali zaidi kuliko mizinga inayomilikiwa na Ukraine hivi sasa. Ni sawa na mfumo ambao Marekani inatumia M142 High Mobility Artillery Rocket System HIMARS, yani ni HIMARS. Wiki iliyopita Washington ilisema itasambaza virusha roketi vinne vya HIMARS kwa Ukraine, yapata uhakikisho kwamba zitatumika kwa madhumuni ya kujihami pekee na sio kulenga shabaha ndani ya Urusi. Hii ni NiaMedia tena na tena, endelea kusubscribe channel zetu bila kusahau follow, comment, kushare na kulike katika peji zetu mbalimbali zilizopo katika mitandao ya kijamii.